Saa 5 mchana majira ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye muktasari wetu ndani ya MKU Radio. Jina langu ni Grace Kadhanje. Jopo la majaji watatu limepuuzilia mbali ombi la kutaka kuzuia bunge kujadili hoja kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Majaji hao Eric Ogala, Fred Mugambi na Anthony Mrima walioteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome wamesema naibu wa rais ana uwezo wa kuwasilisha kesi mahakamani iwapo atahisi ya kwamba uamuzi utakaochukuliwa na bunge la Seneti utakiuka haki zake. Majaji hao wanasema kusimamishwa kwa hoja hiyo kutamaanisha kwamba mahakama itakuwa imesikia matokeo ya mjadala na upigaji kura wa bunge la Seneti.
Are being called upon to anticipate the outcome of a process yet to be completed. The application at this stage is premature and anticipatory. Should the petitioner not succeed, the petitioner still have an opportunity to approach the court after the process. On the issue that has been raised that as soon as the Senate impeaches the DP, if at all that happens, that the DP immediately ceases holding office and he cannot reclaim office, we take the view that every office holder can only assume office legally and constitutionally.
Wameongeza kwamba ni kwa maslahi ya wananchi kuruhusu vikao vya Seneti kuendelea na kuwa si haki kwa idara yoyote ya serikali kuhitilafiana na mchakato huo. Wakati huo huo, majaji hao watatu kupitia kwa uamuzi uliosomwa na Jaji Ogala wamerejelea uhuru wa kikatiba wa idara mbalimbali za serikali, wakisema mahakama haina uhuru wa kusitisha shughuli za taasisi za bunge.
We therefore find that the enhancement of the constitutional principle of separation of powers will be best served by declining the application at this point. The court is still able to grant a remedy even after the process is concluded, and as such, the court will not be acting in vain. On public interest, we find that the public interest tilts in favor of allowing the constitutional process to proceed unhindered.
Na waziri wa fedha John Mbadi amesema kwamba Wakenya wamekosa kuelewa kukabidhiwa usimamizi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta chini ya mamlaka ya KAA kuhusu ushirikiano wa sekta ya kibinafsi na serikali ambao umeifanya kampuni ya Adani. Aidha, Mbadi amesema kampuni ya Adani inapaswa kuwajibishwa iwapo haitatekeleza yaliyomo kwenye mkataba wa maelewano. Na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amefanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri. Natembeya anasema mabadiliko haya yataboresha kazi na huduma kwa wananchi. Katika mabadiliko haya, aliyekuwa waziri wa maji, maliasili, mazingira na tabia nchi Priscilla Wanjala amehamishwa hadi kwenye wizara ya fedha, huku Boniface Boni aliyekuwa akishikilia wizara hiyo akiwa wa maji. Naye waziri wa elimu Charles Kittony akihamishwa kwenye wizara ya uchukuzi, huku Jackson Naboka aliyekuwa akishikilia wizara hiyo akihamishwa kushikilia wizara ya elimu. Na shirika la chakula duniani WFP limebainisha kwamba mabilioni ya watu kote Afrika Kusini yanakabiliwa na mzozo mbaya wa chakula kuwahi kutokea katika miongo kadhaa nchini humo. Hali hii ambayo imesababishwa na ukame imeathiri mataifa kama vile Lesotho, Malawi, Namibia, Zimbabwe, bila kusahau Angola na Msumbiji ambapo takriban watoto milioni 21 wameathiriwa na utapiamlo. Msemaji wa WFP Tomson Phiri ameeleza kwamba kuna wasiwasi wa mamilioni ya watu kupitia msimu mbaya zaidi katika miongo kadhaa bila usaidizi. Shirika hilo linapanga kutoa chakula na usaidizi kutoka pande mwingine, kupokea msaada wa pesa kwa watu takriban milioni 6.5 kwa mataifa 7 yaliyoathirika.
Millions of people risk going hungry as Southern Africa enters lean season. The United Nations World Food Programme is today calling for urgent assistance to prevent a widespread drought triggered by the El Nino phenomenon from deepening into a full-scale humanitarian catastrophe. A historic drought, the worst food crisis yet, has devastated more than 27 million lives across the region. Some 21 million children in Southern Africa are malnourished.
Hizo ni habari za sasa za MKU Radio. Jina langu ni Grace Kadhanje na kutakia mchana.